Zuchu ameshtua watu jamani huko mtandaoni. Mrs Nasibu amezua taharuki nzito kweli kweli, watu wanajiuliza ndio ndoa imejibu? Unafahamu ndoa nayo huwa inatoa majibu eh. Ukishaolewa tu baada ya miezi mitatu minne, bana kakitumbo kaanza kuonekana, basi hapo wanasemaga kwamba hayo ni majibu ya ndoa. Sasa watu wanajiuliza Zuchu kimemkuta kitu gani tena? Kupitia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi watu wengi wamejikuta wanaanza kumpa hongera Zuchu, yani pole na hongera kutokana na sintofahamu kubwa ambayo ameizua kwenye mitandao ya kijamii na kuacha yani sasa mabishano ya watu wenyewe waanze kujibishana, waanze kupeana majibu wenyewe kwa wenyewe. Je, kuna uhalisia wa hii sura ya Zuchu ama muonekano wa uso wa Zuchu na hiki ambacho amekiposti? Unajua uso nao huwa unazungumza vitu vingi. Ukimenenepa basi sura nayo pia inatambulisha kitu kwamba yani kuna namna hivyo umenenepa, mashavu, macho, yani sura inakuwa inavimba vimba. Lakini pia ukikonda napo sura nayo inarudi inakuwa kama inasinyaa fulani hivi, mwili unakuwa nao unakuwa unakonda konda. Sasa Zuchu kuna posti ambazo ameziposti, kuna hii moja video ambayo kama anaji makeup fulani hivi, lakini kuna hiki kipicha kingine ambacho ameandika tu caption ya kuandika homesick. Na maneno mengine ambayo ameandika hapo ambayo watu wameyatafsiri kama Zuchu ni mgonjwa. Unafahamu Zuchu hayuko Bongo eh? Yes, Zuchu amesafiri. Zuchu ameenda nje, sijui yuko sehemu gani kwa sasa, lakini kuna namna fulani tu, kuna vitu ambavyo amevimisi home. Sasa kitu ambacho amekiandika watu wamekitafsiri zifu ni mjamzito ama anaumwa na anachokisumbuliwa ni pengine ni mjamzito, kwa sababu mtu bana ukianza kusema umevimisi vitu vingi kwa wakati mmoja tu anza kujiuliza malaria so hii unaumwa kitu gani sasa? Yani kila kitu unataka kula wewe tu, yani kila kitu unakimisi wewe tu. Bana, ile ni jambo ambalo mpaka sasa hivi halijapata majibu vizuri, lakini kupitia kwenye Snapchat yake Zuchu aliweza kushare akaandika homesick, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kununa, kukasirika ama huzuni pamoja na kulia. Ameandika homesick, alafu akaandika ugali dagaa fulani na tembele na mlenda na wali wa nazi, samaki wa nazi. Nikifikiria tu kwanza nataka kuku, kidebe na wali wa seafood lovers. Ui, unaona? Yani ndicho alichokiandika hapa, unaona? Sasa watu wakajiuliza kwamba ni Zuchu imekuwaje? Ni inakuwaje anamisi hivi vitu vyote kwa wakati mmoja? Kuna kitu gani ambacho kimempata Zuchu wetu? Ni kwa nini amisi ugali muda huo tembele, muda huo seafood, muda huo huo, alafu ukienda kwenye slide nyingine unakutana na iko ambacho kimepostiwa hapo, yani Zuchu ni kama anapaka. Hii video ilikuwa inamuonyesha Zuchu ako na makeup, of course anapaka paka makeup, lakini uso wake na caption aliyoandika tu ameandika tu bare face, yani anamaanisha kwamba ni uso ambao yani very smooth, yani ni uso ambao hauna addition ya vitu vingine vyovyote, yani soft naturally, yani hakuna makeup, hakuna foundation, hakuna nini. Sasa ule muonekano wa sura yake ni kama imevimba na macho yameingia ndani na nini, ni kitu ambacho kimeshangaza watu kutokana na caption ambayo ameiandika huku nyuma na kulia kwa kuandika homesick. Sasa hii homesick watu wakaitafsiri kwamba Zuchu anafanya nini? Anaumwa. Hasa wengine wakajiuliza anaumwa nini? Yaani wewe unahisi Zuchu anaumwa nini mpaka atamani kula vitu vingi? Na watu wanajua kwamba mtu mjamzito ndio huwa mara nyingi sana anakuwa anatamani kupata vitu vingi kwa wakati mmoja, ama kila kitu utakuta anakitamani yeye, na akiletewa hakili vizuri anakuwa anajisikia vibaya tena anatamani kupata kingine. Unajua mtu mjamzito anakuwa na fujofujo ama usumbufu sumbufu tu kutokana na kile kiumbe ambacho amekibeba tumboni. Sasa alivyoandika hii homesick, kana kaandika vitu vingi sana hapa ambavyo anavitamani kuvila akimaanisha hivyo, basi watu wameitafsiri vingine. Comment ni nyingi sana. Yes, comment ni nyingi sana. Yes, lakini ndio hivyo, wengine wanasema Diamond tayari ameshafanya yake, wengine wanakosoana wenyewe kwa wenyewe kwamba hajamaanisha hivyo jamani, amemaanisha hivi. Huyo pale comment akasema kafanana na baba mdogo wangu Mathias Shirima, yani kwamba huo uso wa Zuchu amefanana na babake mdogo. Mwingine alicomment akasema sio anaumwa, amemisi kwao na chakula cha home. Unaona, ni kwamba Zuchu hiyo kusema homesick sio kwamba ni anaumwa, bali amemisi nyumbani, yani kwamba ni ugonjwa wa kumisi nyumbani, sio kwamba anaumwa sijui tumbo ama ndio hivyo mjamzito kama anavyotafsiri na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema nataka tuseme na yeye ana mimba. Yes, wengine wanasema labda mke wa Jux ndio Kampa amshamsha, sababu unafahamu mke wa Jux leo amedropisha picha zake za ujauzito. Mtandaoni leo kumenoga. Huyo amecomment akasema kwamba baada ya kuona video ya mrembo wa Jux, ndo na yeye kutupostia tuamini kwamba ni mjamzito. Mwingine alicomment akasema jamani, ila Diamond Platnumz amejipiga kofi kwa huyu demu. Mwingine alicomment akasema home sick means she misses home not sick. Yani kwamba homesick ina maana amemisi nyumbani, amepamisi nyumbani, lakini sio kuumwa hiyo ambayo mnaifahamu nyie. Huyu mwingine alicomment akasema mimba hiyo, hongera Zuchu wetu. Huyu anasema tayari huko Simba kafanya yake, akaweka emoji fulani vya mama mjamzito. Mwingine alicomment akasema matokeo ya ngono zembe, alafu akaweka emoji ya mtu mjamzito. Huyu mwingine akaandika tayari, alafu akapiga makofi. Huyu anasema mimba zina tabia mbaya hizo, na anaweza akaletewa asili akataka nyanya mbichi. Huyu amecomment akasema Mungu amponye. Huyu anasema nilichogundua Watanzania hatujui Kienglish. Huyu anasema si umeona Priscilla na Jux, mshasahau na nyie. Amemwona Priscilla na Jux, kwa hiyo kidogo naye pia amechanganyikiwa. Mwingine alicomment akasema mke wa Jux tayari ni mjamzito, sasa Zuchu vipi jamani? Mwingine alicomment akasema anatuambia kuwa ana mimba, wenye D mbili tushamuelewa. Yaani kwamba hapo Zuchu anamaanisha kwamba ni mjamzito, kwa hiyo wenye D mbili wale tayari tumeshaelewa. Mwingine alicomment akasema kwamba leo ndo sura yake hamna cha ugonjwa. Yaani anasema lo, ndo sura yake hamna cha ugonjwa, hebu ang'ang'anie mimba haraka asituchoshe. Mwingine alicomment akasema kwamba kamjibu P ila Zuchu. Watu wanasema kwamba yani amemjibu mke wa nani, wa Jux, baada ya kusema naye mjamzito anakaribia kujifungua, basi na yeye Zuchu hivyo. Mwingine alicomment akasema kwamba she's not sick but ana miss nyumbani jamani. Mwingine alicomment hapa akasema kumbe mgongo wa pua ndio mkubwa hivyo, mgongo wake wa pua. Unaona. Mwingine alicomment akasema Mungu mwema, inaweza kuwa mimba Zuchu wetu, hongera. Huyu anasema kwani homesick ni kuumwa au kuwa na kiherehere cha vyakula vya nyumbani, yani ukivifikiria ndo roho inakutoka. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema ina maana wote hamjaona glowing skin ya Zuu. Yani hapo alichokipost hiyo video ni kuonyesha ile glowing skin, yani kwamba namna ambavyo sura yake iko natural, haina visunzua sunzua, yani haina vipele bana, na haina makeup hapo ilipo, yani ndio yuko soft, ila tu kwa kuwa imepigwa ile ni ile kwa ukaribu zaidi ndio hivyo sasa unamuona yuko na sura pana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamefikiria hivyo. Huwa anasema ukisikia macho yamelegea kama mjamzito ndo hii. Kwa wale wenzangu waliowahi kutukanwa na mzazi, hilo sio tusi. Mwingine alicomment akasema kwamba no comment, sura inajieleza. Mwingine alicomment akasema msiniingizie mimba, muiache imepumzika sasa hivi. Wanasema kwa nini mnamwamini Zuchu kama ni mjamzito? Kwa nini yani mnamwamini kama Zuchu ni mjamzito? Kwa hiyo ndo hivyo jamani. Wengine wametafsiri kwamba Zuchu ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo, lakini Zuchu by the way alichokuwa anakimaanisha hapa ni kwamba amemisi. Yes, amemisi nyumbani. Yani tuseme yani kuna vitu ambavyo amevimisi. Unajua unaweza ukaenda sehemu alafu kutokana na mazingira ya kule, lifestyle ya kule, kuna vitu yani ukaona vimisi, yani bora hata ningekuwa kule, ningekula hiki, ningefanya hiki, ningepata hiki. Kwa hiyo naye pia sehemu aliyopo kwa sasa haimruhusu kupata tembele, seafood zile, haimruhusu kupata wali nazi na vitu vingine kama hivyo, kwa anajikuta anamisi mpaka anaumwa, yani anamisi nyumbani, anamisi vyakula vya nyumbani. Hiyo posti nyingine hapo alikuwa anaposti kabla ya makeup, kupaka makeup nini, kwa sura yake alikuwa anatupostia namna ambavyo ilivyo, alivyo naturally kabisa kabisa kabisa, na kasura katamu, akana vipele, yani yuko very soft. Hebu achilie comment yako juu ya haya yote, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kulike pia.